Labda hatuma wengi, unajua hapa si tuko peke yetu. Tulisema hapa kuna ulinzi ambao uko vizuri. Si nahisi hamna.
Ai, amini dunia imeumbwa na mengi, mengine ombe tu kuyaona, yakikufikia kuyamudu wezi, naweza ukapata paka uma. Ai, ile thamani yangu kumbe ni kwepo tu kwa dunia hii, ikifikaga mwisho wangu hadi rafiki ananchukia. Ai, nilizani wa kwangu.
Nimejaribu kukupa chansi nyingi sana, lakini sioni faida yake.
Ina maana nilokufanyia yote ni sawasawa na bure? Ni mangapi nimekufanyia mpaka hivi unione mimi mbaya?
Nilikula naye, nililala naye, kwa shida tukatengana, nilipendana naye
Nisikilize nikwambie. Kwa sasa sina muda tena wa kucheka na wewe.
ila shida tu ziliniandama.
Unanijua vizuri sana.
Oh, moyo
Uwaga sihitaji mchezo katika kazi yangu.
moyo umekosa kimbilio, kiporo kwa kibogoyo, sina na mebaki
Naona unanichezea sana. Sihitaji mazoea. Nahitaji ninapompa mtu kazi aifanye kazi. Lakini wewe
sina, nimekosa salio.
umeumia sana.
Nipe fursa ya mwisho na imani nitaitumia vizuri.
Mimi nafikiri umeshachelewa. Kinachofuata sasa hivi nisubiri.
Dada, naomba nisaidie. Nisaidie dada, nisaidie. Nisaidie.
Karibu. Umefuata nini?
Si nimekuja nyumbani.
Nimekuuliza hivyo nina maana yangu. Na utakaa siku ngapi?
Ai, amini dunia imeumbwa na mengi, mengine ombe tu kuyaona, yakikufikia kuyamudu wezi, naweza ukapata paka uma. Ai, ile thamani yangu kumbe ni kwepo tu kwa dunia hii, ikifikaga mwisho wangu hadi rafiki ananchukia. Ai, nilizani wa kwangu ndugu yangu, kumbe ndo shetani bwana. Ai, amini dunia imeumbwa na mengi, mengine ombe tu kuyaona, yakikufikia kuyamudu wezi, naweza ukapata paka uma. Ai, ile thamani yangu kumbe ni kwepo tu kwa dunia hii, ikifikaga mwisho wangu hadi rafiki ananchukia. Ai, nilizani wa kwangu ndugu yangu, kumbe ndo shetani bwana.
Wewe.
Umetoka wapi?
Kunyosha miguu.
Hivi unaamua tu kujichukulia sheria mikononi, si ndio? Aliyekupa ruksa ya kutoka hapa ni nani?
Hivi dada, mbona siku hizi una roho mbaya sana? Mapenzi yangu kwako yako wapi? Mbona umebadilika sana? Shida nini?
Kwa hiyo mimi nimekuwa na roho mbaya, si ndio?
Na hivi dada, hivi ndio kazi yako siku hizi unaoifanya?
Nisikilize Juju. Kila mmoja kwenye maisha amejichagulia maisha yake na kazi yake. Na mimi ndo kazi yangu.
Hivi dada, hii ndio kazi ambayo kweli umeichagua kabisa? Dada, una roho mbaya sana. Yaani mapenzi yote yale dada yangu leo hamna. Hivi kweli unachokifanya unakiona kipo sahihi kwako, si ndio?
Juju, nisikilize. Hii ndo kazi yangu mimi niliyochagua kuifanya. Na hakuna yoyote atakayetokea kunibadilisha hata siku moja. Na tena huo mdomo wako na hayo maisha yako ambayo unayaleta kwangu, kitakachokuja kukukuta utakuwa kama huyu aliyelala hapa. Na siku zinavyozidi kwenda, mimi nafikiri azma yangu itatimia.
Ah, nilikula naye, nililala naye, kwa shida tukatengana, nilipendana naye, sikugombana naye, ila shida tu ziliniandama. Oh moyo, oh moyo, moyo umekosa kimbilio, kiporo kwa kibogoyo, siwezi naona mebaki kilio. Oh, pesa ma zina, nimekosa salio.
Wewe una shida gani? Kwa hiyo wewe hujawahi kuona maiti? Hiyo si maiti? Sasa naomba nisikilize. Hiyo maiti ilikuwa inakusubiria wewe uiandae. Mimi natoka. Naomba andaa kwa umakini. Umenielewa?
Wajalewa waondoka leo.
Kwani vipi? Sikufahamu.
Wajalewa waondoka leo?
Hapana. Nimeamua tu niondoke kwa sababu hichi kijiji sielewi. Nimeamua tu niondoke.
Kwa kuwa unataka kuwaelewa haya mambo ya kijijini hapa, ngoja tuanze mchezo. Kwani umeamua kumruhusu akaondoka?
Hapana, mimi sijamruhusu kwa makusudi, ila kuna kazi nilimwachia.
Unamruhusu huyu anaondoka, aliyekuwa anajua siri zetu zote hapa kijijini, eh? Alafu ukileta mchezo, kumbuka uhai wako wote uko mikononi mwangu, eh? Naomba ukamtafute.
Lakini mkuu, mimi sijui hapa ilipoelekea, na ukiniambia kamtafute nitampatia wapi?
Wewe unasema hujui aliko. Sasa kuna sehemu nimemwacha njia panda, nenda ukamfuate.
Sawa.
Huyu anajua siri zetu nyingi. Alafu huyu anamruhusu tu kizembezembe.
Mkuu, nimekwenda mpaka sehemu ulionielekeza, lakini sijamkuta.
Hata usijali. Twende alipo.
Natumaini unaendelea salama.
Niko wapi hapa?
Usijali na usiwe na wasiwasi. Uko sehemu salama kabisa kwa ajili ya maisha yako. Nilikuokota njia panda pale ukiwa umezimia. Ni yapi yamekukuta mpaka ukafika maeneo yale?
Ni stori ndefu sana. Ni stori ndefu sana kakaangu. Yaani nilikuwa katika wakati mgumu sana. Na hata sielewi kijijini kwetu kuna kitu gani kinachoendelea. Pia dada yangu pia simuelewi, kaa ni mtu mwenye roho mbaya sana.
Ni kweli hakuna kitu chochote ambacho unakifahamu, lakini mimi mwenyewe nilivyokuona pale nilishangaa, kwa sababu mama yako aliamua kukutorosha wewe, kukutoa nje na hichi kijiji kwa sababu ya maisha yako. Sasa ulivyorudi hapa umefanya makosa makubwa sana, na hichi kijiji kina masharti. Haitakiwi mzazi wowote kuwa na watoto zaidi ya wawili. Hivyo ndio maana mama yako akaamua kukutoa wewe nje na hichi kijiji. Kwa hiyo wewe ulivyorudi umefanya makosa makubwa sana, na sawasawa umejichimbia kaburi.